Kundi la faidika, nijazie nuri Ilahi rabbuka, lizidi nawiri kundi la faidika. Bismillahi jalia, nataka kuwa hubiri wa kwanza bila bidaya, Mola wetu tughufiri, kwa kila lililo baya ligeuze liwe kheri. Rabbi twatoa shukuri kwa kundi la faidika.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika imani na wapenda kheri nyote duniani, Allahu jalla jalalu awabarik na awafungulie milango ya kheri fi dunya wal akhirah. Katika dini yetu ya Uislamu tumeambiwa ya kuwa na tunafundishwa ya kuwa jambo la mwanzo ambalo muumini atakalohesabiwa siku ya Kiyama basi ni sala yake. Ikiwa sala itatimia, basi matendo yote yatatimia. Kisha sisi waumini tukaamrishwa tusimamishe sala zetu katika jamaa misikitini, na misikiti inatakiwa iwe katika hali iliyokuwa nzuri kabisa, hali ambayo itatufanya sisi kupata utulivu katika sala zetu, kwani utulivu ni katika kitu muhimu sana katika ibada. Wiki iliyopita, ndugu zangu katika imani, tuliwaletea hali ya msikiti huu hapa Mbezi. Hali ilikuwa si nzuri, kwani hizi gypsum board zote zilikuwa zimeshuka, lakini kutokana na jitihada zenu, kutokana na imani yenu ya kuipigania dini yake yeye Allahu jalla jalalu, hatimaye tumetimiza na tumeweza kuweka gypsum hizi katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Ndugu yangu katika imani, huenda ikawa unateseka na maradhi, huenda ukawa unateseka na shida mbalimbali kazini, wapi wapi na sehemu nyingine zote, basi tutambue ya kuwa turudi kwa Mola wetu, tuzishukuru neema zetu, na katika kushukuru neema zake yeye Allahu jalla jalalu ni kutoa kwa njia yake yeye Allahu jalla jalalu. Msikiti huu bado unahitajia matengenezo muhimu sana, na matengenezo haya yanahusisha feni, floor ya msikiti. Msikiti huu una crack nyingi sana. Hali kadhalika mnara ambao unapandisha maji msikitini, mnara huo umechakaa sana na unahitajiwa kufanyiwa renovation. Ndugu zangu katika imani, tutambue ya kuwa Allahu jalla jalalu ndani ya Qur'ani ametukumbusha jambo, anasema wa anna almasajida lillah, hakika misikiti ni ya nyumba zake yeye Allahu jalla jalalu. Ikiwa sisi tupambana kuyapamba majumba yetu, ikiwa majumba yetu yatapata tatizo, basi tunafanyia renovation mapema sana. Basi nyumba ya Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye amekujalia neema ya mali, amekujalia neema ya afya, amekujalia neema ya familia, basi nyumba yake inahitajiwa matengenezo, na hatutoweza kutengeneza mpaka nguvu yenu inayohitajika. Endelea kuchangia, endelea kuwezesha, na kama una uwezo wewe mwenyewe wa kusema mimi nitauchukua msikiti huu kuukarabati, basi karibu sana katika kheri hii, kwani tunanadiwa ya kuwa ukinadiwa katika kheri kuwa wa mwanzo kuikimbilia kheri ile, kwani hujui kesho utakuwa wapi. Ikiwa leo ni tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2023, faidika na mawaidha kutoka hapa wilayani Ubungo, Mbezi Msakuzi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tumetimiza na Allah ni shahidi.